Na mtazamaji, tunaelekea moja kwa moja katika kikao cha kubadilishana mawili matatu na kuimarisha familia, ikiwa Jumamosi iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusiana na dalili ambazo ukiziona tu una mambo mawili ya kufanya, ima uondoke ama urekebishe.
Naam. Kuna mmoja Rashidi imechekesha hapa, anasema kwamba mtu wako akikwambia ondoka nibadilishe nguo, ujue mmemalizana. Nipishe nibadilishe nguo.
Seme kitu.
Miriam wa Migomba, tunaanza na wewe kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Na Miriam, kama unatupata vizuri, umesikia kauli moja hapa, anasema ukitaka kujua mwenzako amekuchoka na kwambia nipishe nibadilishe nguo, huyu atakuwa amekuchoka ama kidogo tu ana nidhamu ya kupitiliza?
Na tu ya ardhi tutakuwa tunaelekea kwa Miriam, nafikiri kwamba angavu inampiga chenga. Tuende moja kwa moja kwa Bi Msafwari, tusikie kauli yako kuanzia.
Mm. Mm. Mimi kwa upande wangu nasema kwamba unapoambiwa kwamba toka nibadilishe nguo, kwa kusema ule ukweli, hapo ni mapenzi yameisha kabisa, na ni vizuri mtu kuelewa kama kwamba hupendwi. Manake mke na mume, utaambiaje mwenzako toka nibadilishe nguo? Kwa hivyo hiyo itakujulisha kwamba kabisa hapo hahuna ndoa. Na kuna lingine tena ningependa kuwakumbusha pia, pale utakapojua kama kuna shida, mume wako kama alikuwa akikupatia pesa asubuhi, labda akienda kazini atakupatia, utakuta kwamba hakupatia, anaziacha kwenye meza ama aache mahali, utaelewa kwamba huyu mapenzi hamna tena. Maana badala ya kupatie pesa we mwenyewe ushike, unakuta kwamba hawezi kukupatia. Ndio maana juzi niliambia wasichana, usikimbilie mambo ya ndoa, kimbilia mambo ya kumaliza masomo upate kazi. Maanake unapoyakimbilia hivyo ndio kunapobadilika, kunabadilika katika ile hali ambayo hukuitazamia, ukafikiria kwamba pale mwanzo kwamba yataenda kuwa nywe, hayakuwagi hivyo, huwa yanaenda yakibadilika. Kwa hivyo ni vizuri kwamba uone kwamba uko sawa. Kwa hivyo nasema, najibu hilo swali tena, anapoambiwa toka, jua kwamba kuna kasoro.
Semi kitu napoambua toka, jua kama kuna kasoro. Nataka tuzungumze labda pengine pia Bi Msafwari, kuna wengine wanakuambia kuna wakati unaweza kuona ukaribu wa kupitiliza, urafiki wa kupitiliza, mapenzi pia usifurahie, wakati mwingine pia ni dalili za kwamba kuna kitu mahali ambapo hakiko sawa. Je, unakubaliana na hilo ama una maoni yako ni yapi?
Wacha nikuambie, ni vile tu hii generation ya sasa haielewi haya mambo ya mapenzi, hata kupitiliza mpaka yani watu wakuangalie, yani wakushangaa, ambapo si desturi zetu kupitiliza, yani kujifanyisha vitu mbele za watu vile vya kupita kiasi. Kuna na macho ya watu tu kuangalia hivi, na akasema kitu kiroho, unakuta kwamba mambo hayatakuendea sawa. Kwa hivyo mimi nasema kwamba hata kama mnapendana, fanyeni mambo yao ya kiasi, yakiwa ya kuzidi. Hata kama kwa mfano wewe uko hapo nyumbani alafu unakuta mtu mara ashakushika, hakushiki mkiwa peke yenu, lakini mkiwa mbele za watu anakutengeza nywele, anakutoa uzi mahali, elewa kwamba hapo kuna kasoro. Kwa nini ndani ya nyumba hakutoa hizo taka mpaka aone labda kuna mtu rafiki ndio anakutoa? Kwa hivyo mimi nasema kwamba mapenzi hayo si mazuri. Ni vizuri kama huko hizo taka watolewa, hata ndani ya nyumba zatolewa, lakini si kuonyesha watu. Yaani kuonyesha mtu labda kwa mfano mtu hana, yani wewe nyinyi muonekane kwamba nyinyi ndio sawa. Nawaambia kuna macho, Mombasa tunasema kuna dege. Kwa hivyo si vyema hivyo nani Rashid unavyoniuliza, si vizuri kuwa mambo upitilize kiasi. Nenda na jambo tu la kawaida tu, lakini yasiwe ni mambo mengine ya kigeni ambapo sisi hatujayazoea.
Na msijui kama tumempata Mariam kwa hivi sasa. Mariam, kama unatupata vizuri, kuna mmoja hapa anataka kujibiwa, anasema hebu niambieni, mtu akikwambia niko busy tuongee baadaye, hiyo ya kwanza. Ya pili anakwambia nimechoka tuongee kesho, na mengine mengi. Huyo anakupenda ama amekuchoka?
Ako busy.
Yaani huyo wanasema akufukuzae hakwambii toka, utaona ni vitendo na ishara.
Hakwambii.
Mtu akishakwambia tutaongea baadaye, nimechoka, kama watu mko mbali, mawasiliano yakawa ni hafifu katika upande wa simu, unatuma message kwa urefu, yeye anakujibu okay, anakujibu poa, ama ile message umeituma saa 3 asubuhi anakuja kujibu saa 12. Ukija kumuuliza mbona umenijibu, umechelewa sana kunijibu, na si ajabu umemwona online, umeona, anakwambia nilikuwa niko busy, nimebanwa na kazi.
Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, unapaswa kujiongeza kwamba hapa mimi sitakiwi. Lakini ni wachache ambao wanaojua kwamba hapa mimi sitakiwi na hapa mimi natakiwa, ni kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Mwingine anaweza kwenda kumsimulia hata rafiki yake akamwambia, huyu mume wangu sasa hivi mawasiliano yetu hata ndani ya nyumba si mazuri. Sasa na huyu anayemsimulia inawezekana na yeye pia huo upeo hana, anakuwa ajui. Sasa anakwenda badala ya kutengeneza, anakwenda kubomoa zaidi, na panakuja kutokea kitu kibaya sana katika ndani ya nyumba kwa wanandoa. Mimi ninachokijua kabisa kwa wanandoa, unakuta hata kutoa lile penzi mwanamke ama mwanaume linakuwa ni hafifu, namaanisha tendo la ndoa linakuwa ni hafifu. Mume anaweza kumjibu mke, nimechoka, sijisikii vizuri, kichwa kinaniuma. Na mke anaweza kumjibu mwanaume, tumbo linaniuma, kichwa kinaniuma, miguu inaniuma, kazi nyingi, sijisikii vizuri, afu siko sawa, mambo yamekuwa ni mengi. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba huyu kashakuchoka, lakini kati ya mke mume anashindwa. Lakini pia hiki kinywa kinakuwa kinatoa maneno ambayo si sahihi kati ya mke, kati ya mume, ama ambao wako ndani ya uchumba, kwa sababu hiki kinywa huwa kinatoa maneno mazuri pale ambapo unajua kabisa kwamba hapa mimi napendwa. Lakini ukiona kinywa, hata ile toni yenyewe ya mume kuongea, hata ile ya mke kuongea inajibu shit. Unapaswa mwanamke ama mwanaume kujiongeza. Ndio hiyo nikasema akufukuzae hakwambii toka. Utaona vitendo tu ambavyo unavyofanyiwa peke yake vinajitosheleza.
Lakini Miriam, huoni kwamba kuna vitu ambavyo pia sisi tunajitakia? Kuna mmoja hapa anaandika, nimesoma hili swali pia mimi mwenyewe nikaangalia nikasema pia kidogo tunatafutaga maneno. Mmoja hapa anasema alikuwa amezoea wakilala wanaangaliana, lakini wakati huu wakilala kila mmoja ageuka kutani. Anasema kwamba anahisi hakuna mapenzi tena. Sijui inakuwaje Miriam?
Hiyo sasa kuna mambo mawili yanaingia hapo. Inawezekana ni mazoea tayari, mke mume ameshajenga mazoea, na inawezekana tayari wameshachokana. Na ndio maana siku zote huwa napenda kuambia mke mume, msitengeneze mazoea. Mkishatengeneza mazoea, hapo hapo mnaweza mkavunja ndoa yenu kwa sababu ya kitu kinachoitwa mazoea. Lakini inawezekana pia akakuchoka. Ni sawa sawa mke mume, mke alale na nguo na mume alale na nguo. Yaani hapo hapo peke yake mke mume unapaswa kujiuliza, kama mume wewe angali ni mzima, mke akalale na nguo ni kwa sababu gani? Kama mume wewe angali ni mzima, ukaenda kulala na nguo kwa sababu gani? Ukimkuta mume kalala na nguo na mke anamwangalia mume wake amelala na nguo, anasema na nafsi yake, ujue ushachoka. Na mume ukimwona mke kalala na nguo, anasema na sababu unajua, anasema na nafsi yake kwamba hapa mimi nishachokwa, lakini kuna haja ya kumuuliza kwa nini unalala na nguo?
Miriam, Nairobi baridi, nguo lazima. Nairobi baridi, nguo lazima watu wavae nguo wakilala.
Kuna aina yake ya nguo ya kulala, huwezi kuvaa dera. Kuna wanawake wanavaa dera, anachukua dera anaweka ki, na mwanaume anachukua bukta anavaa ki. Kuna nguo zake za kulalia, lakini sio nguo ambazo za kusema unashinda nazo mchana. Na unakuta saa nyingine walikuwa wakilala vichwa vinatizamana, lakini unakuta sasa mume akilala kichwa anaweka kwenye miguu ya mwanamke, na mwanamke akilala kichwa anaweka kwenye miguu ya mume.
Miriam, Miriam, Miriam,
Kuna aina nyingi ya watu kuchokana. Kuna aina ya lugha na kuna aina ya vitendo.
Miriam,
Hivi vitu viwili, kuna aina ya kuzungumza na kuna aina ya vitendo. Hazungumzi yeye, ni vitendo. Hata mume akarejea, akajua mume alishazoea anakuta chakula, anawekewa chakula hakuna. Mume ameshazoea akirudi labda anakuta maji ya kutengewa kuoga hakuna. Lakini pia mke leo hii anaweza akatoka, mume asimuulize chochote, umeenda wapi, mpaka akarudi. Anashangaa, mbona mume wangu aniulizi? Mbona zamani alikuwa akiniuliza? Kumbe ushachokwa. Kwa hiyo mtu anakuwa hajui kuchokwa ni kwani. Katika kuchokana kuna vitendo vingi sana, lakini vitendo vikubwa kabisa kabisa ndani ya nyumba, mke mume kunyimana unyumba, hilo ndo tendo kubwa kabisa. Mke anamjibu tu mume, mimi nimechoka, sijisikii. Na mume naye anamwambia mke wake, mimi nimechoka, sijisikii. Hili ndio tendo kubwa kabisa ambalo ndilo ambalo limeunganisha wanadamu wote, kwa sababu mke hakutoka kwao kuja pale afue, apike, aoshe vyombo, adeki, hapana.
Na mume kamuoa yule mwanamke kwa sababu ya kitu kimoja tu, na yule mwanaume anapaswa kumwangalia. Na ukiona kwamba huangaliwi, basi elewa hata huyo mume kashakuchoka. Leo hii unakuta unaangaliwa na watu wengine, matumizi yote mume hajui kwamba kuna watu wanaishi wako hivyo, ni kwa sababu tu wamezaa basi, lakini washachokana.
Naam, tuje kwa Bi Msafwari pengine kuweza kutupa kauli yako ya kumalizia na kuweza kufafanua kwa kina zaidi kuhusiana na yaliyozungumzwa. Wasemaje Bi Msafwari?
Nasema mapenzi yanapopungua, hata wacha wale wanaoambiwa ati wanalala na dera. Kuna wamama hulala na overall mpaka hata mtu atashindwa utaanzia wapi. Yaani mapenzi yakipungua, kuna mbinu nyingi sana ambazo zinajitokezea pale katika mapenzi. Na kuna hili ambalo Lulu ameuliza kwamba labda mtu amelala, walikuwa wakiangaliana, sasa hawaangaliani. Kuna hili swala nawaambiaga kila wakati, unapokwenda lala hakikisha umepiga mswaki at least. Vile vyakula vyote umeshinda ukivila vila mchana vimeondoka. Sasa wakati mwingine utakwenda kulala na mwenzako, wewe hujapiga mswaki, ukaenda ukimgeukia wakuta kwamba mtu hawezi, lakini ni kule kuvumiliana. Sasa vitu vingine kama hivi vitafanya bwana mapema ama mke ageuke angalie upande mwingine. Maanake huu mswaki ni watu wote wawili. Wapige mswaki wawe wasafi, ndio tunapokwenda lala tuwe sote tuko wasafi. Hili jambo la kuoga ni sote usiku tuoge, ni sote tupige miswaki tulale wasafi. Bila hivyo utakuta kwamba lazima kuna mtu atakuwa kwamba anamchukia mwenzake, lakini hatasema. Mambo ya mapenzi yamenishangaza. Wakati mtu anapoona kasoro hamwambii mwenzake nimeona kasoro, mtu hubadilika tu akaanza kuondoka, na ndio hivyo anaenda kabisa. Lakini ningependa kuwakumbusha, ni vizuri kumwambia mwenzako kasoro unapoiona, mke wangu naona hivi, mbona hakukuwa hivi, ama mme wangu mbona kuna kuwa hivi. Lakini mnaponyamaza ndio hapo mnakaribisha shetani, na ndio hapo chanzo cha ndoa kuanza kusambaratika. Kwa hivyo ni vizuri watu kuelezana, maanake watu wanapokosa kuombana msamaha na kusameheana ndipo maisha yanaenda. Ndoa haiwezi kuwa kila wakati hamkosani. Mkikosana kidogo ndio mapenzi yanafanya nini? Yanaongezeka. Lazima kukosana kuwe.
Na kwa hiyo Bi Msafwari, kama nimekuelewa, unasema kwamba licha ya kwamba tunaweza kuona dalili ambazo si nzuri, lakini tukiziona tuwe wepesi wa kutafuta suluhisho badala ya kuziendekeza na ziharibu ndoa.
Si ndio? Kabisa kumwambia mwenzako, lakini utumie hekima ya kumwambia, si kumwambia kwa kumpigia kelele. Una kitu namwambia, lakini mbona hakukuwa hivi? Mbona kwa njia ya utaratibu. Unajua mtu yoyote anaelezewa jambo kwa njia ya utaratibu ataelewa, lakini unapomkalipia unakuta kwamba sasa humwambii kwa mapenzi. Mweleze kwa mapenzi kama unajua kwamba maisha kwa kweli si ya kuchezea. Lakini unapokuwa huelewi ndio unakuta kwamba unajiharibia. Lakini mimi napenda kumwelezea mtu makosa ama kuelezewa makosa, ndipo mtu arekebishe, lakini kwa upendo.
Miriam, kuna hili swala, kuna mmoja hapa anaitwa Omar Reji ameuliza, ambayo nahisi kila mmoja ameshaifanyika hivyo, anakwamba mkiwa mmeoana mwanzo mwanzo mapenzi huwa moto moto, anakuambia mke wamezoeshana kuwa mume akitoka kazini anapokelewa vizuri, lakini baadaye mambo yanabadilika, ukibisha mlango mke anafungua tu na kuondoka bila salamu. Yaani ile mazoea pia yameongezeka. Hii inamaanisha kwamba mapenzi kidogo hakuna, ama mmoja amemchoka mwenzake. Miriam.
Hapo sasa inategemea kwamba hawa watu walikuwa wanapendana toka mwanzo. Unajua kuna kitu kimoja mi napenda kukizungumza kwa kina kidogo. Inawezekana mmoja alitendwa akaamua kumtafuta mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine, na yule mwanaume inawezekana kuna kitu alimshawishi huyu mwanamke ama huyu mwanaume. Sasa imekwenda kile kitu hakuna, ama tayari kwa sababu nimeshaingia kwenye ndoa tayari kuna kile kitu sasa, huyu ni mke wangu ama huyu ni mume wangu. Inafika hatua hakujua kumbe huyu mtu kuna kitu ambacho kilimfanya mpaka akaweza kumkubali kati ya mwanaume ama mwanamke. Sasa baada ya hapo kile kitu hakuna. Sasa huyu mwanamke ama huyu mwanaume anaanza kuchoka, anachoka kinafsi. Tunaona mara nyingi mwanamke anakuambia, mimi niliolewa pale kwa sababu tu alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, ile sehemu fulani, sehemu yenyewe fulani hayupo, mimi nitaendelea kumpenda. Na ndio unakuta sasa mapenzi yanafifia. Tunaangalia hawa watu waliingiaje kwenye uhusiano wao mpaka wakaenda wakaanzisha uchumba na mpaka kwenye uchumba wakaenda kwenye ndoa. Ndio inafika hatua mmoja aliingia kwa sababu ya kitu kati ya mwanamke ama mwanaume. Sasa inafika ndani ya nyumba mtu anamkinai, ndipo watu wanapoanza kuchokana, ndipo wanapoanza kutoana kasoro, ndipo wanapoanza kutoleana siri, na baada ya siri ndipo wanapoanza kuachana.
Lulu Rashid na mtazamaji, tushaona mengi. Unakuta mtu anakuambia mwanaume mwenyewe najuta kwa nini niliolewa naye, mwanaume mfupi. Anakuambia hivyo mtu, najuta kwa nini nilikubali kumuoa yule mwanamke. Alafu mwanzo nilikuwa namuona kama mzuri, kumbe ana miguu kama fito za genge. Kwa mwanamke gani? Kasoro hizo zinaanza kutoa. Mwanamke mwenyewe hata shepu hana, ala havutii. Ni hizo ni kasoro zinakuja. Lakini ndio siri zinaamua kutolewa. Mwisho wa siku watu wanaamua kukinaiana. Lakini mnapoamua kuanzisha safari ya uhusiano ili kule mbele watu msonge, inabidi utafute mwanamke ambaye ama mwanaume ambaye yuko sahihi, ambapo mapungufu yake na mapungufu yako mnaweza mkavumiliana na maisha yakaenda. Kwa sababu wewe ushajua mapungufu ya mwanaume wako, ushajua mapungufu ya mwanamke wako, mwisho wa siku watu maisha yanakwenda. Lakini ukiingia katika ndoa kwa sababu ya amini Rashid, Lulu pamoja na mtazamaji, inafika hatua watu wanatoana kasoro kila kukicha, watu wanachokana kila kukicha, watu yani ni hivyo na maisha yao yanakuwa ni hivyo, yani ni hivyo. Lakini ili mwanaume mwanamke uingie katika ndoa na ndoa uifurahie, anza kuchunguza kasoro za huyu mtu, una uwezo wa kuzivumilia? Na kama huna uwezo wa kuzivumilia, usimuoe na wala usiolewe naye. Tafuta mtu mwingine ambaye unasema huyu sasa kasoro hii mimi ninaimudu. Kwa sababu kuna mwingine sasa, sikujua huyu mwanamke anatafuna vibaya, lakini mwanzo kwa sababu ni mapenzi anaona kabisa kwamba hapa mimi huyu ananifaa, lakini kuja kuingia ndani ashaanza kuanza kumtoa kasoro, ndipo anapoanza kumkinai. Kukinaiana ni kutoleana kasoro na ni kutoleana siri. Basi.
Bas, Miriam amemaliza.
Semi kitu nasema shukran sana kwa watazamaji wote ambao wameweza kufuatilia. Jumbe ni nyingi, maswali ni mengi bila shaka, lakini tuna imani kwamba lengo la mada yetu ni kwamba ukiziona zile dalili usiwe wepesi wa kutengana, lakini mkiziona muwe wepesi wa kuja karibu na kuzizungumzia. Wanaouza dera wana makosa, lakini wavaaji wa dera wajue wasehemu gani ya kuvaa dera. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema Mola.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan. Baadhi ya jumbe wanasema wataendelea kuvaa dera, wengine wanasema watatafuta night dress. Kwa heri mtazamaji.